Ila baby sasa hivi umeanza uongo.
Uongo wa nini? Hebu niambie.
Juzi nimekupea vizuri ukaniambia utanipa ile hela nikasuke.
Sasa bado sasa time si unaona bado jua alija naye alijakuchwa.
Ila baby wangu ni mzuri jamani.
Sasa unanielewa jamani.
Mashallah. Unanifurahishaga jamani.
Kweli eh?
Yaani unajua.
Eh.
Mimi yani kwa guro yako mahabu.
Yaani niko kwenye roho yako jamani. Jamani.
Ila baby, afu nasikia unatoka na Mama Juma.
Eh.
Unajua na wivu mimi na wewe ninavyokupenda.
Hata mimi nina wivu vile vile. Wewe cheupe kama wewe mimi ni jamani nende kwa Mama Juma huko hayo.
Naomba usinigawie watu jamani, jamani nitunzie baby.
Ana kutunzia.
Kile kiwanja vipi?
Sikina nimekwambia tayari nimeshapeleka kule nani halmashauri.
Ati nasubiri.
Halmashauri ndo wananisumbua. Halmashauri wananisumbua. Lakini siku mbili tatu mambo yatakuisha.
Unakula ndo ule au utakula ndo ule?
Ah, vivyo vyote vitakavyokuwa jamani. Wewe.
Ai.
Jamani.
Yo.
Wewe. Wewe una adabu wewe?
Mpenzi umekula?
Wewe una adabu unamfanyaje mpenzi wangu? Eh?
Utanielewa baadaye.
Mpumbavu nini wewe? Eh? Hebu toka hapa.
Utanielewa. Vipi?
Toka hapa.
Mzima.
Hebu toka wewe.
Tulia basi niweke mkono hapa.
Hebu. Hivi una heshima wewe?
Ah, pacha wewe.
Jamani, nasema hivi jamani, nisikilize kwanza.
Una heshima nakwambia.
Mzima.
Pana nini hapa kinaendelea?
Heshima yake mbovu huyu.
Nani amheshima yake mbovu nani?
Nasema heshima yake mbovu. Huyu si house boy huyu.
Wewe huyu. Huyu au wewe?
Huyu house boy huyu. Kaja naye huyu mwanamke hapa. Umeona kaja naye hapa mwanamke huyu?
Wewe ndevo, acha kutukosea adabu namna hii jamani.
Huyu kweli ana adabu?
Wewe unamshika kidevu mwanamke mbele ya mimi, mimi nasema alafu unasikia unaendelea kushika kidevu. Wewe mtoto una adabu kweli wewe?
Unasikia mke wangu? Mimi narudi hapa namkuta huyu wanakumbatiana.
Nakusikia.
Na nilimtuma huyu akanunua nyama namkuta bado yuko hapa. Kwa nini? Eh?
Jamani, we ndevu. We ndevu, we ndevu. Umekuja kufanya kazi kutafuta wanawake. Alafu natuletea wanawake kabisa nyumbani, maana yake nini lakini wewe? Eh?
Alafu huyu ni house boy wetu.
Sasa ndio najua hiyo, ndio maana nasema huyo house boy.
Eh?
Leo kama bwana wa mtu kweli, kweli mambo haya ndevu. Alafu unamshika kidevu.
Alafu unaifanya hii nyumba yetu kama dangulo, si ndio?
Ha?
Eh?
Alafu huyu kijana hana adabu kweli huyu.
Na wewe mwanamke wewe mwanamke.
Huyu anaweza kuleta mwanamke ndani humu? Kweli?
Wewe kwa nini unachukuliwa huko alafu unaletwa tu kwenye majumba kama haya? Eh?
Mimi nasema hivi, hao waondoke miwango, waondoke ndani hawafai.
Una Haya haya, ondokeni, ondokeni, tokeni.
Haya, nendeni na mwanamke baba neni muondoke.
Tokani, toka, toka. Toka wewe, wewe.
Huyu mfanyakazi ndio mume wangu hapa.
Kwa nini unamkumbatia namna hii wewe? Eh?
Jamani.
Jamani, jamani, na mimi na ya kwangu ya moyoni, naomba nizungumze, nimechoka.
Hivi una adabu wewe? Bado?
Sawa mamangu, wewe ni kama mama yangu, naomba nikwambie ukweli mamangu.
Sawa mwanangu.
Ukweli upi? Ukweli upi?
Mwacha aseme.
Nasema hivi, sikiza, ngoja nikwambie.
Mwacha aseme kweli
Namwambia ukweli, namwambia ukweli.
Ngoja, ngoja.
bwana.
Wewe kelele. Kelele. Nisikizeni mimi ndio mwanamume wa hapa. Umeelewa? Huyu na mwenzie yule wamefanya vitu ambavyo hata havina maana katika nyumba yangu hii.
Mama.
Na saa nyingine kwenye vyumba kule kashachafua chafua huyu. Anaweza kuchafua. Kwa hiyo hamna kuongea mtu yoyote.
Lakini mimi si nishakwambiaga zamani wewe, kwani hujui wewe mambo ya mtoto, mambo ya mwenye ndevu huyu.
Unaambia nini? Unaambia nini? Sasa nakwambia hivi, hapa asionekane tena. Kama hiyo mishahara yake tutamtupia huko huko. Na usije hapa nakwambia.
Haya, nendeni zenu hapa.
Ondoka haya, kwenda kwenda.
Ah, tokeni.
Kwenda.
Tokeni, mnatuletea giza tu hapa.
Kwenda nisikuone tena mimi hapa.
Shenzi nyinyi. Mwende mkafanye maisha yenu mbele huko.
Hivyo.
Na wewe mfanya kazi wewe.
Wewe unakuja hapa kumbe unafanya vitu kama hivi bwana. Na uje kuchukua vitu vyako. Uende mbele utakomea huko.
Mume wangu yule hataki kabisa kufanya kazi nyumbani.
Sawa. Mna adabu kabisa wewe.
Wewe unaona nilivyokuokoa wewe. Wewe ukibwegebwege tu unatoka huko, umetoka Kinondoni shamba, unakuja kwenye nyumba za wanaume, tena mtu mzima, utakuja kukaa eda wewe.
Kakaangu, nashukuru kwa msaada wako.
Unashukuru nini? Sikiza kwanza, nani kwa kwambia uniite kaka? Tumezaliwa tumbo moja hivi vipi wewe? Mimi natoka Kigoma, wewe si Mzalamu.
Nini kwani? Wewe unatakaje kwani?
Wewe hujui? Nipe kidogo nichangamshe damu wewe vipi wewe? Alafu sikia, nisikilize.
Wewe sio type yangu babu, tafadhali.
Wewe tepu yako ndio wale wazee wenye ugonjwa wa moyo.
Wana hela.
Yule mama angekularua hivyo, wewe mama unamjua wewe?
Huna maokoto babu.
Yule mama unamjua?
Hebu naomba niache kaka, tafadhali.
Sikia, nimelipwa mshahara.
Niache. Usinishike tafadhali.
Sikia basi.